Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya nafasi hii ya upendeleo tena leo Mungu aliyotupa kuendelea kujifunza somo hili muhimu sana ambalo Mungu Roho Mtakatifu ameanza kutufundisha. Leo ni sehemu ya pili. Karibu sana. Somo tunalojifunza linasema njia za kutusaidia kushinda katikati ya hali ya dhiki. Njia zinazoweza kutusaidia kushinda katikati ya hali ya dhiki. Na katika sehemu ya kwanza tumeweka msingi. Leo tunaendelea, ni sehemu yetu ya pili. Sasa kabla hatujaanza, ngoja tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neema hii tena uliotupa watoto wako kuwepo nyumbani mwako. Tujifunze neno lako. Ninaomba e Bwana kwa ajili ya kila mmoja uliyempa neema ya kusikia na kufuatilia somo hili. Fungua macho yetu na masikio yetu ya ndani Bwana, ili tukaone na kusikia kutoka kwako. Sema na kila mmoja wetu e Bwana, maarifa haya yakatusaidie ili kuishi maisha ya ushindi tukikutukuza wewe Bwana, hata katikati ya mazingira magumu tunayoweza kuyapitia. Katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba tukiamini, amen. Amen. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii. Nikukumbushe tu tena, hakikisha una Biblia yako na notebook na una mahali unaweza kuandika na peni ili tuweze kunoti yale ambayo Mungu anatufundisha, kwa sababu ni mengi sana ambayo anatufundisha. Sasa somo hili tumesema njia za kutusaidia, njia zinazoweza kutusaidia kushinda katikati ya hali ya dhiki. Maana yake tunatarajia tuwe washindi katikati ya mambo magumu ambayo tunaweza tukayapitia. Katika sehemu ya kwanza tulianza kuweka msingi, tulianza kuangalia maana ya dhiki. Tulianza kuangalia maana ya dhiki, tukasema dhiki ama hali ya dhiki ni ile hali ambayo inatokea mtu moyo wake unapoathiriwa. Kwamba moyo wake unapoathirika kwa jambo lolote lile, linaenda linaathiri moyo, na linapoenda kuathiri moyo, ule moyo ama ile hali inaenda kusababisha kupoteza furaha, kupoteza amani ndani. Kwa hiyo mtu anakuwa katika mazingira ambayo sio aliyoyatarajia, ama hali ambayo sio anayotakiwa kuwa nayo. Sio kwamba anapenda kuwa kwenye mazingira hayo, kwamba anatokea yuko kwenye mazingira hayo. Sasa mazingira hayo yanapotokea na huyo mtu anapokuwa katika hali ya namna hiyo, anakuwa katika hali ya uhitaji au anakuwa katika hali fulani ngumu, na moyo wake ndani umeumia, umeathiriwa na anashindwa kuwa na furaha, hiyo ndio tunaita hali ya dhiki. Sasa hiyo hali ya dhiki inapomtokea mtu wa Mungu na moyo wake unapoathirika na kupoteza ile hali ya furaha, asipojua namna ya kufanya, anaweza kupata madhara zaidi. Yaani anaweza akatokea mambo mengine magumu zaidi. Na Bwana Yesu anatamani, Mungu Roho Mtakatifu anatamani watoto wake tuweze kushinda hata katika mazingira hayo magumu, hata katika mazingira hayo yanayosababisha hali ya dhiki. Na ndilo ambalo Mungu Roho Mtakatifu anataka kutufundisha. Ndio maana tumepewa hichi kitu, njia za kutusaidia kushinda katikati ya hali ya dhiki. Kwa hiyo ziko njia nyingi sana katika neno la Mungu ambazo Mungu Roho Mtakatifu ameziweka ziweze kutusaidia. Ndio maana Bwana Yesu alisema na wanafunzi wake, nimewaambia mambo haya ili muwe na amani ndani yangu, maana ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo, jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Maana yake kuna mazingira Bwana Yesu aliyapitia kama mwanadamu kamili na aliweza kuyashinda hayo mazingira. Anatuambia na sisi kwamba tutashinda kama tukijipa moyo. Sasa Mungu Roho Mtakatifu anataka anifundishe, akufundishe na wewe, ili tunapopita kwenye hayo mazingira magumu tuweze kushinda. Sasa leo ngoja tuendelee mbele kidogo, tupige hatua nyingine, tuendelee mbele. Sasa tunachoenda kujifunza leo ni madhara yanayoweza kutokea, yaani usipojua namna ya kufanya kwenye hicho kipindi. Kumbuka tunajifunza njia zitakazotusaidia kushinda. Sasa usiposhinda, yaani maana yake usipofuata haya tutakayofundishwa, kuna mambo mengi yanaweza kutokea. Na Roho Mtakatifu anataka atuonyeshe mambo machache ambayo yanatokea mtu wa Mungu anapopita kwenye hali ya moyo wake kuathiriwa na furaha yake kuondoka, asipojua namna ya kufanya, ana uwezekano wa mambo haya kutokea. Sasa andika jambo la kwanza. Andika jambo la kwanza ni uchungu. Kwamba huyu mtu anapata hali ya uchungu ndani ya moyo wake, kwamba anapopita kwenye hilo jambo, hilo jambo limeathiri moyo wake, ameshindwa kujua namna ya kufanya, moyo wake badala ya kuzaa furaha unaweza ukazaa uchungu. Anaweza akapata uchungu ndani yake. Ngoja nikuonyeshe mifano michache. Mifano michache ambayo Kama moyo wako usipojua namna ya kuufanya, basi hali ya uchungu inaweza ikatokea. Mfano wa kwanza ambao nataka nikushirikishe, hebu angalia habari ya mama mmoja anaitwa Hana kwenye Biblia. Hana kwenye Biblia. Ukisoma katika Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8. Utaona neno la Mungu linasema hivi: Elikana mumewe akamwambia Hana, unalia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kuliko watoto 10? Ukisikiliza mazungumzo ya Elikana kwa Hana, anamwambia kwamba hali uliokuwa nayo, mazingira uliokuwa nayo yamekusababishia huwezi kula. Ile hali ulio nayo ndani imezuia uwezo wako wa kula. Ile hali ulio nayo ndani inakusababisha unalia kila wakati. Akamwambia hivi, yeye Elikana sio bora kuliko watoto 10. Sasa naomba unisikilize kwa makini, mtu wa Mungu. Kinachomfanya Hana alie, kinachomfanya Hana ashindwe kula sio kukosa mtoto, kwa sababu wapo wanaokosa watoto na wanakula. Wapo wanaokosa watoto na hawana huzuni, bado wame maintain, bado wana ile hali ya furaha ndani mwao. Kinachomfanya Hana ashindwe kula, kilichomfanya Hana abaki analia, kilichomfanya Hana awe na huzuni ni moyo wake umeathiriwa. Na kwa sababu moyo wake umeathiriwa, umeshindwa kuzaa furaha, umeshindwa kuwa na amani. Na kwa sababu ya kukosa kuwa na amani, kuna matokeo mengine yametokea. Sasa tumesema unapokosa ile amani, unakuwa kwenye hali ya dhiki. Sasa usipojua namna ya kufanya, yapo mambo mengine yanaweza kutokea. Na hapa Biblia imetuonyesha mambo machache kwa sababu ya ile maumivu ya ndani ya moyo, hali aliyokuwa anaipata Hana ndani ya moyo imemsababisha ameshindwa kula. Imemsababisha Hana abaki analia tu. Imemsababishia Hana awe na huzuni. Na mambo haya ambayo Biblia inatuelezea yakiendelea, yangeweza kumwathiri Hana zaidi. Hana angeweza kupata, hebu piga picha, ameacha kula, hali chakula. Usipokula chakula nini kinatokea? Na ndicho ambacho Elikana alikuwa anajaribu kumwambia. Anamwambia kwamba mimi ni bora kuliko watoto 10, bora ule chakula. Lakini kuwa na watoto sio, yani ile hali ya kumwambia kwamba yeye ni bora kuliko watoto 10 haikuwa jibu. Jibu ilikuwa ni ile kumsaidia kuwa na furaha ya ndani hata katika hali ya kukosa. Ukisoma katika mstari wa 10, ukisoma katika mstari wa 10 katika hiyo Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10, utaona neno la Mungu linasema hivi: naye huyo mwanamke, anaposema naye huyo mwanamke anamaanisha ni Hana. Anasema naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Umeona sasa, kwa sababu alikuwa katika mazingira yaliyoathiri moyo wake, na moyo wake ulipoathiriwa, Biblia inatuambia huyu mwanamke alikuwa na uchungu sana. Kwa hiyo maanake kuna hali fulani ilizaliwa kutokana na ile hali ya dhiki aliyokuwa nayo iliyosababishwa na kukosa mtoto. Kukosa mtoto kukamsababishia moyo wake kuathirika. Yale mazingira aliyoyapitia alipokosa mtoto yakasababisha moyo wake kuathirika, na moyo wake ulivyoathirika ukazaa uchungu. Ndiyo Biblia inachotuambia. Kwa hiyo usipojua namna ya kufanya, inawezekana kabisa moyo wako ukazaa uchungu. Inawezekana ni maumivu unapitia, unaugua ugonjwa ambao yamkini madaktari wamesema hakuna matibabu au matibabu yatachukua muda mrefu, na hali ya maumivu unayoyapitia inaenda inaathiri moyo wako wa mtu wa ndani. Inapoathiri moyo wako wa mtu wa ndani, unaposhindwa namna ya kufanya, Biblia inatuambia moyo huo unaweza ukazaa uchungu. Kwa hiyo badala ya furaha unaweza ukazaa uchungu. Ashukuriwe Mungu aliyemsaidia Hana kujua namna bora ya kufanya. Lakini isingelikuwa hivyo, hali hii aliyoipitia, dhiki hii aliyoipitia ingeweza kusababisha madhara zaidi. Ngoja uangalie mfano mwingine. Angalia mfano mwingine wa Ayubu. Angalia mfano mwingine wa Ayubu. Ayubu sura ya 6 mstari wa 2. Utaona neno la Mungu linasema, laiti uchungu wangu ungepimwa. Huyu anayezungumza hapa ni mtu ambaye alipoteza watoto wake wote, alipoteza mali zake zote, na zaidi ya hivyo alikuwa ni mgonjwa, hawezi.
Alikuwa anaumwa sana. Akiwa katikati ya yale maumivu, ile hali aliyokuwa akiipitia, ni mtu ambaye alikuwa na maisha mazuri, aliyefanikiwa sana, lakini wakati huu amefika kwenye hali ya kuwa fukara, asiyeweza chochote, anapita kwenye maumivu makali. Ile hali ikaenda ikaathiri moyo wake. Ilivyoathiri ule moyo wake, moyo wake ukapoteza kuzaa furaha. Ulipopoteza kuzaa furaha, ndo anatuambia hapa sasa kwamba moyo wake umezaa uchungu. Ndio anasema laiti ule uchungu wake ungelipimwa. Anasema laiti uchungu wangu ungepimwa na msiba wangu kutiwa katika mizani pamoja. Anachojaribu kusema, anapita kwenye hali ngumu sana iliyoumiza moyo wake, na moyo wake umezaa uchungu. Anatamani watu wangeweza kuona hali anayoipitia, angetamani kuona mazingira anayoyapitia. Anachojaribu kutuonyesha hapa ni kwamba yuko kwenye hali ambayo moyo wake umepoteza furaha kabisa, na hali hii ya uchungu ikiendelea inaweza kusababisha madhara. Ndio maana unasikia kuna watu wamejinyonga, unasikia kuna watu wamejidhuru, unasikia kuna mtu ameua. Ni kwamba ameathiriwa ndani ya moyo wake, ile hali imefika kwenye hatua ya kwamba hawezi tena, na hapo asipojua namna ya kufanya, anaweza akafanya mambo magumu sana yanayoweza kuleta madhara makubwa kimwili na kiroho. Angalia Zaburi ya 73. Zaburi ya 73. Zaburi ya 73 mstari wa 21 na 22. Neno la Mungu linasema hivi: moyo wangu ulipoona uchungu, viuno vyangu viliponichoma, nalikuwa kama mjinga sijui neno, nalikuwa kama mnyama tu mbele zako. Mwimba Zaburi anachojaribu kutuambia hapa, amefika kwenye mazingira moyo wake badala ya kuzaa furaha umezaa uchungu. Anasema amefikia kwenye kipindi ambacho hawezi tena kuwa na furaha, ndani yake ameumia. Anasema moyo wangu ulipoona uchungu na viuno vyake vilipomchoma, akasema alikuwa kama mjinga. Maana yake hakuweza kuamua chochote, hakuweza kufikiri chochote, hakuweza kufanya chochote. Yaani amefika kwenye mazingira kwamba hawezi kufanya jambo lolote. Tuliposoma habari ya Hana, Biblia inatuambia hata kula hakuweza kula. Kwa nini? Kwa sababu ile hali ya uchungu imemfikisha kwenye mazingira ambayo inaathiri sasa hata mambo yake ya utu wa nje, maisha yake ya kawaida. Unakuta mtu anashindwa kufanya kitu chochote, anakuwa ni mtu wa kujifungia tu ndani, anakuwa ni mtu ambaye ni wa kulia wakati wote, hawezi kufanya jambo lolote. Hapa Daudi anasema amefikia kwenye kipindi amekuwa kama mjinga, maana yake hawezi kufanya lolote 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 katika maisha yake, ameshindwa. Kwa nini? Kwa sababu ile hali ya dhiki imemfikisha kwenye mazingira ya moyo wake kuzaa uchungu, na hiyo hali ya uchungu imemfanya sasa ashindwe kufanya chochote. Ndio maana anasema moyo wangu ulipoona uchungu, ile Zaburi ya 72, 73 mstari wa 21, anasema moyo wangu ulipoona uchungu, maana yake moyo wake ulifika kwenye kipindi cha kuona uchungu na kuzaa uchungu. Anasema alikuwa kama mjinga, hajui neno, alikuwa kama mnyama. Alifikia kwenye kipindi ambacho hawezi kufanya chochote. Sasa Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha haya ili aweze kutusaidia kwamba ukiwa katika mazingira hayo ufanyeje? Badala ya kukata tamaa, badala ya kubaki unalia, badala ya kushindwa kula, ufanyeje? Kuna mbinu, kuna vitu ambavyo Mungu anatamani atusaidie ili tuweze kuvuka. Angalia Ayubu 21. Ayubu 21 mstari wa 25. Ayubu 21 mstari wa 25. Anasema hivi, mwingine hufa katika uchungu wa roho. Anajaribu kutuambia kwamba aha, kumbe ile hali ya uchungu ikiendelea inaweza kusababisha kifo cha kimwili na kiroho. Yaani huyu mtu akiendelea kubaki katika ile ya uchungu anaweza kufa. Anasema mwingine hufa. Anasema mwingine hufa katika uchungu wa roho, asionje mema kamwe. Kwa hiyo maana yake ule moyo wake unapoumizwa na ukapoteza furaha, asipojua namna ya kufanya, moyo wake ukazaa uchungu, huo uchungu unaweza kukuangamiza kiroho na kimwili, na usione mema kamwe. Inawezekana ni jambo la siku moja, inawezekana ni tatizo la muda mfupi, lakini hilo tatizo kwa sababu umeshindwa kujua namna ya kufanya likakusababishia uchungu, huo uchungu unaweza kukupelekea kwenye mauti. Ndicho anachojaribu kutuambia. Angalia katika Zaburi ya 64. Zaburi ya 64 mstari wa kwanza, utaona kitu kingine cha pili ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha kwamba moyo unapoumizwa, moyo unapokuwa katika mazingira magumu na ukashindwa kuzaa furaha, kitu cha pili ambacho unaweza ukasababisha, kitu cha pili ambacho kinaweza kikasababisha ni malalamiko. Kwa hiyo dhiki husababisha malalamiko na manunguniko. Malalamiko na manunguniko. Mtu wa Mungu asipojua namna ya kufanya, akaingia kwenye hali ya dhiki, hiyo hali ya dhiki asipojua namna ya kufanya, hiyo hali ya dhiki inaweza ikamsababishia malalamiko na manunguniko. Angalia Zaburi ya 64. Zaburi ya 64. Zaburi ya 64 mstari wa kwanza. Utaona neno la Mungu linasema hivi: Mungu uisikie sauti katika malalamiko yangu, unilinde uhai wangu na hofu ya adui. Ukimsikiliza hapa ni kwamba yupo katika hofu, kuna watu wanamtafuta kumwangamiza, yuko katika mazingira magumu sana. Sasa akiwa kwenye hayo mazingira magumu, badala ya moyo wake kuwa na furaha, moyo wake umezaa malalamiko. Anachosema hapa, hii hali ya dhiki imemsababishia malalamiko. Anasema usikie sauti yangu katika malalamiko yangu. Kwa hiyo analalamika mbele za Mungu, ananungunika mbele za Mungu. Angalia Zaburi ya 142 mstari wa pili. Zaburi ya 142 mstari wa pili. Utaona neno la Mungu linasema hivi: nitafunua mbele zake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele zake. Kwa hiyo maana yake mazingira aliyoyapitia, ile shida aliyoipitia imemsababishia hali ya dhiki, na hiyo hali ya dhiki imezalisha malalamiko na manunguniko ndani. Mtu wa Mungu, usipojua namna ya kufanya, ni rahisi sana kulalamika, ni rahisi sana kunungunika. Inawezekana kabisa katika ndoa yako ukawa unalalamika na kunungunika kwa sababu ya hali ya dhiki unayoipitia. Inawezekana hata katika huduma, inawezekana katika maisha na shughuli zako za kila siku, katika biashara, inawezekana katika hali unayoipitia, badala ya kujua namna bora ya kuomba, maombi yako yakawa yamejaa malalamiko na manunguniko. Na bahati mbaya, malalamiko na manunguniko hayasaidii, zaidi yake yanakuumiza zaidi. Hebu ngoja tuishie hapa leo katika sehemu yetu hii ya pili. Nikutie moyo mtu wa Mungu, usikose. Ni somo muhimu sana. Nashindwa namna nzuri ya kukwambia. Ni somo muhimu sana katika maisha yetu ya imani. Mungu Roho Mtakatifu anisaidie, akusaidie pia, ili tupate nafasi ya kuifuatilia sehemu ya tatu. Tuombe. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno lako. Leo umetuonyesha kwa sehemu tu madhara yanayoweza kutokea kama tukipita katika hali ya dhiki na tukashindwa kujua namna ya kufanya. Umetuambia mioyo yetu inaweza ikazaa uchungu, lakini pia inaweza ikazaa malalamiko na manunguniko, ambayo malalamiko na manunguniko haya hayawezi kutusaidia. Mungu Roho Mtakatifu, tusaidie e Bwana, tuwe salama ndani ya mioyo yetu, mioyo yetu izae furaha hata kama tunapita kwenye kipindi kigumu. Tusaidie e Bwana, tusipoteze ile amani ndani, tusipoteze ile furaha ndani, ili tubaki tukifurahi katika wewe na kulihimidi jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, ninaomba nikiamini kwamba utaenda kufanya zaidi ya tunavyoomba mbele zako. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Tutaendelea tena sehemu ya tatu. Usikose, washirikishe na wengine. Amen.